It's a beautiful Monday, tunakutana kwenye Clouds ya Clouds TV Economy Beat with the girl Shade aka Miss Rocks. Niko na Mudra ambaye ni actor kutoka kwenye series ya Pete, lakini pia yupo katika series ya Mwali. So kwenye Clouds Economy Beat leo tunapiga story kuhusiana na acting career yake. Tunafahamu kwamba yeye ni Mtanzania lakini still anafanya kazi in Kenya. Biashara huko ipoje? Because it's all about Economy Beat. Karibu sana Mudra.
Asante sana Shade.
Okay, kama nilivyokuambia ni kwamba upo katika acting career in Kenya, una act series ya Pete, una act series ya Mwali, na zote zipo Kenya. Biashara in Kenya ikoje, especially kwa wewe newcomer? Sisemi kama ni newcomer, lakini wewe msanii ambaye unatokea Tanzania na uko in Kenya.
Kwanza kibiashara vizuri, unajua tunafanya for passion, lakini pia ndiyo maisha yetu. Na kurekebisha kidogo, Pete iko Kenya, nimefanya Kenya, lakini Mwali tumefanya Tanzania, na mimi pia ndio producer wa Mwali.
Oh yeah.
Maisha Magic Bongo, yeah. So wakati nipo kule miaka 2 kabla ya kumaliza Pete, ndo nikaanza kujiandaa, wazo la Mwali likaja. Kaja nikashiriki wenzangu yangu na ofisi, then nikalileta. Ndio tukalifanya. So Mwali pia tumeshoot na tumemaliza pia kushoot. So vitu vyote vina run, lakini nishamaliza kushoot vitu vyote. Kwa hiyo nilikuwa na time nzuri ya kujiandaa, lakini kukutana na watu sahihi, muda sahihi wa kuweza kufanya hilo jambo.
Okay.
Yes.
Unakuta sasa hivi tuko katika ulimwengu wa series ambapo kwamba ndo zinafanya vizuri katika tasnia ya filamu hapa Tanzania, na unakuta kwamba series nyingi zinafanya vizuri. Ni makubaliano gani ambayo mnaingia?
Kwanza wanaangalia story. Pili wanaangalia wanachofanya delivery, kwamba unapelekaje vipindi vyako kwa wakati. Lakini kabla kupeleka ubora, production waitumia, story ushaipitisha, cast unaelewa vizuri. Lakini pia wanaweka pesa kwako. Kwa hizo pesa zote ni swali, kijana kama unaweza kukikia pesa zote hizo na manage vipi? Pesa zote zingie kwangu, zinaingia kwa ofisi. Then ofisi ndo anajua, yupo accountant. Kwa hiyo anajua kabisa tunalipa wasanii kiasi hiki, na mimi mule kama msanii pia nililipwa kama msanii, tofauti na kuwa na producer. Kwa wakati na shoot mimi ni msanii tu wa kawaida, lakini the whole project mimi ni producer, ninasimama mule. So niliweza kumanage vizuri na nashukuru pia kwa hiyo platform ambayo nimeipata DSTV.
Yeah.
Yes.
Na wakati unaandika story ya Mwali hivi, unakuwa uko peke yako, unabuni vipi zile story?
Kwanza wote sisi tunakuwa inspired na vitu. Alafu kuna lifestyle ambayo mtu unaipenda kuifikiria. Kila mtu utakuta mwandishi huyu anapenda maisha fulani. Mimi nilikuwa napenda tu maisha yale ya kijijini na enjoy, na maybe experience ya miaka 4 kuwa mbali na familia na nini ilinijenga hizo. Lakini pia nilifanya research. Mwanzo nilitaka kutengeneza story kuhusu mambo ya Bagamoyo vile slaves na nini, lakini nikaona hii itanipiga upande wa kuomba vibali sana, lazima niende Bagamoyo pale. Kwa nikaja na historia ya Mwali ambayo inahusu viongozi ambao lakini wao wanakuwa ni machifu. Machifu ambao walifaa wote kuwa wote wa boma moja, lakini wakaja kutengana kwa sababu ya kugawana tu mamlaka. Yes. Kwa story ilianzia hapo. Nikafikiria hivyo, nikamhusisha mwandishi anaitwa Nixon Kagiza. Yes. Nikampatia hiyo tu. Kama mimi ni kama mbunifu tu wa hiyo story, lakini script writer ndo huyo ameandika Nixon Kagiza.
Yes. Wewe unakuwa na wazo tu nataka hivi na hivi na hivi.
Hivi ninampatia nini hivyo kitu, kila kitu, location nimetafuta mwenyewe hivyo.
Wapi hapa Tanzania?
Location nimeshoot Lushoto, sehemu moja inaitwa nimesahau. Nani kule? Lushoto juu. Juu juu sana huko ambako. Kwemakame, pa kijiji moja inaitwa Kwemakame. Lushoto juu kabisa. Alafu nimeshoot pia Pangani, nimeshoot hapa Dar es Salaam, tumeshoot ndani kwa Singida, tumeshoot ndani, tumejenga huku huku chini Mbezi. Lakini zingine tumeshoot pia Kigamboni. Kwa hiyo tulikuwa tunahamahama hivyo. Yes.
Okay, na hii yote umesema kwamba ilikunoa from being an actor kuwa producer na pia kutaka yale mambo ya hiyo uongozi, ni kwa sababu Pete ni inspired pia kwenye uongozi na Mwali pia iko inspired pia kwenye uongozi. Na umenipa historia yako kidogo kuhusiana na jinsi gani mlivyokuwa mnarekodi Pete, kwamba mlikuwa mnarekodi kwenye visiwa tu. Maybe you can share it kidogo.
Kwa angle hivi sasa.
Kwa angle kwamba mazingira ambayo mlikuwa mnafanyia kazi, kama ulivyosema kwamba ilikutenganisha wewe kwa miaka 4 bila kukaa na familia yako vizuri. Ulikuwa unaenda na kurudi tu?
Nilikuwa naenda after 3 months narudi Tanzania, lakini nikirudi huku nakaa siku ya kuenjoy ni moja tu, lakini siku moja ya kusafiri na moja ya kurudi. Siku moja tu ya nyumbani ndani ya miezi 3.
Na pia mlikuwa mkifanya kazi Monday to Saturday.
Nafanya kazi Monday to Saturday, unaamka 5:30 am, tunamaliza kwenye around hapo saa 12 jioni.
Stima hamna.
Stima hakuna, hakuna maji mazuri yale labda ya kuoga na nini, lakini maji ya kunywa tulikuwa tunatumia mineral water tu kawaida hizi. Yeah, kampuni ilikuwa ina afford hivyo vitu, chakula nini hivyo. Lakini mazingira yalikuwa magumu sana kufika sehemu ambayo hamna umeme, wanakijiji ambao nilikwambia hawazidi 200, wako na culture zao na kila walichokuwa wanakiona watu kwenye Pete ni kweli mizimu ipo pale, kuna mzimu kweli.
Mimi tena sasa hivi.
Tulifanya research wenyewe, wakauliza, wakaambia hey, kweli hapa kuna mzimu. Wazungu wanakuja kule kama kuangalia mzimu uko pale, lakini sisi mzimu wetu hatuja kuonyesha kike kama wa kiume, ila wakao kweli ni wa kike, ila tulinyimwa nafasi ya kwenda kurekodi pale kwa sababu wanaamini bado wanafanya kazi, kwa tukatumia mbuyu mwingine. Yes.
Singeweza. Cha mwisho kabisa, ilikuwaza vipi ku transit from being an actor mpaka kwenda kuwa producer? Transition hapo.
Tunaishi mimi na familia, kwa hiyo pia naangalia nawezaje mimi kumanage familia yangu. Tunahitaji kugrow pia, lakini pia tunahitaji, mi naamini aliyekushika mkono wewe ukawa hawezi ndio huyo anaweza kumshika mkono mwingine, itabidi wewe pia ukue uweze kushika wengine. Kwa hiyo mi naamini pia kwenye kusaidiana kwa watu wenye uwezo kweli na nia kufanya kazi ili na wao pia kesho wainue watu wengine. Hicho ndio ilikuwa kusudi langu kubwa sana, like kumsaidia yule aliyenisaidia mimi asipate mzigo mkubwa sana kusaidia watu, maanake ataanguka. So nilikuwa nataka kukua ili nimpunguzie watu, yeah, majukumu mengine na watu wapate ajira hivyo.
Okay. Na ukiambiwa uchague acting career na being a producer, ipi inakuingizia hela sana?
Kwa pesa ni producing. Producing ina malipo kwa mimi zaidi ya kwa hiyo haidanganyiki. Unaona kabisa kwa sababu moja, si kwamba unapata pesa zote zile ni za kwako, hapana, lazima uwape watu. Umeelewa vizuri eh?
Production team.
Production team, unajua hivyo cast na nini, equipment za kununua hivyo. Kwa haiwezi kuingia yote mfukoni, unawalipa watu. Lakini ukishakuwa actor manake wewe unakuwa unasubiri sasa uitwe kwenye kazi fulani. Lakini ukishakuwa na ofisi yako mwenyewe utakuwa pia na wewe pia unatafuta labda kazi maybe Clouds, ukipata bahati na ukipata bahati hapa itakuwa vizuri.
You know, yeah?
Yes. Hivyo kwa kwenye upande wa kifedha producing.
Okay. Cha mwisho kabisa, upo karibu sana na Lamata. Ukaribu wenu upoje?
Na hata mimi karibu yetu ukoje? Sisi familia. Mimi
Ama ndo nanilia pale Lamata Village. Una hisa yako one time.
na hapana, hapana, mimi ni familia tu. Kwa hiyo tukifanikiwa tunafanikiwa wote, tukianguka tunaanguka wote. Furaha na kilio tuko pamoja. Yes, exactly.
Alright, tu alikuwa ni Mudra kwenye Clouds ya Clouds TV Economy Beat. Ilikuwa ni story mbili tatu kuhusiana na action career pamoja na being a producer, kwa sababu ni Economy Beat. Thank you for watching. Back to you, Matei.